Ukimtazama Nabi ni kama alisoma jinsi ya kuingia tofauti kuikabili Simba. Simba inaonekana haina utofauti sana licha ya kuwa inafanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa uwanjani. Hicho ndicho ambacho kilikuwa ni tofauti kubwa, na ukiangalia pia nafasi ambayo ilipatikana kwa Yanga ilitumiwa, na Pablo amezungumza, walipata nafasi lakini accuracy imekuwa haipo katika kikosi chake.
Yeah.
Hiyo ndio tofauti ya timu hizi mbili wakigawana kipindi cha kwanza na cha pili.
Of course, yeah. Kwa kipindi cha kwanza kwa kiasi kikubwa nafikiri kwa zile dakika 20 za mwanzo Young Africans walizichukua sana na ilikuwa inaonekana mipango yao inaenda vizuri sana kwa upande wa Young Africans kipindi cha kwanza. System ambayo aliamua kuingia nayo kwa kiasi kikubwa iliwalipa back three, ma center back wao wote wale watatu walikuwa wanafanya kazi nzuri sana kwenye mipira ya hewani ambayo Simba aliamua kudeal nayo. Timing ambayo alikuwa nayo Dickson Job, licha ya kwamba hajajaliwa mwili mkubwa, lakini ana timing nzuri ya kucheza mipira mirefu. Nondo alikuwa na mchezo mzuri sana. Bangala nafikiri sio story tena kuendelea na hii consistency ya performance yake kuwa juu. Lakini Juma Shaban akiwa kama wingback alikuwa anaisaidia sana timu kwenda kushambulia kuelekea mbele. Mayele performance ambayo anakuwa nayo ni kubwa sana. Nafikiri inawezekana labda wachezaji wenzake ambao wanamzunguka Mayele kama wangekuwa wanamtumia vizuri, inawezekana Mayele angekuwa na idadi kubwa sana ya assist, lakini mara kadhaa akiwatengenezea wenzake imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuzitumia. Mara nyingi Yanga alinufaika na uwezo wa kufunga wa Mayele, lakini bado hajanufaika vizuri na uwezo wake wa kuwatengenezea wenzake. Mara kadhaa anawatengenezea wenzake nafasi za kufunga, lakini imekuwa ngumu sana kwa wao wenzake kuweza kuzitumia hizo nafasi. Na nafikiri labda kwa kiasi fulani moja ya vitu ambavyo viliwafanya Simba kuto kuingia kwenye mchezo kwa haraka ni aina ya selection ya kikosi, na saa nyingine inakuwa haipo hata ndani ya uwezo kwa mwalimu husika. Wachezaji ambao walikuwa wanawakosa, mfano Shomari Kapombe, moja ya maeneo ambayo ni muhimu sana kwa Simba ni yale maeneo ya pembeni, na mafullback wao wote wawili huwa wana mchango mkubwa sana. Kukosekana kwa Shomari ilikuwa inaleta athari kiasi fulani. Kwenye mechi za hivi karibuni Shomari amekuwa ni mchezaji ambaye anahusika moja kwa moja kwenye baadhi ya magoli ambayo either yeye huwa anafunga ama na kuassist pia. Lakini eneo la katikati Mkude ni moja ya wachezaji ambao akiwepo pale unajua kabisa jinsi ambavyo anaanzisha mashambulizi vizuri. Angalia wale wachezaji wa katikati watatu ambao walianza kwa upande wa Simba, hakuna yule mchezaji ambaye unasema labda anaweza akauchukua mpira kuanzia nyuma alafu akatengeneza mashambulizi.
Umemtaja Mkude, basi ukishamtaja Mkude sasa inakupasa umtaje Tadeo Lwanga. Kwa sasa hayuko sawa, hayuko katika kile kiwango ambacho tulikiona wakati anatua Simba.
Yeah, hayuko sawa. Yeah, na nafikiri labda hizo injury.
Mambo yamebadilika mno, na alicheza foul nyingi na akiwa na bahati ya kuondoka na kadi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Nafikiri labda injury ambayo alipata muda ambao alikaa nje, match fitness yake bado inaonekana haijawa nzuri, lakini kila mtu anafahamu akiwa fit 100% nini ambacho anaweza akakifanya.
Sports Arena.